Kubwa nalo shukuru Mungu kupata ushindi kwenye uwanja wa ugenini, na kama unavyofahamu kwamba leo tumecheza game ambayo wenzetu walikuwa wakitufunga, maana yake kwamba tunacheza playoff kama ambavyo tunacheza, lakini tutaanzia kwetu afu tuje kumaliza kwao. Usually hiyo inakuwa ngumu, lakini sasa hivi tumecheza na kushinda, maana yake tutaanza kwao tarehe 13, later on tunakwenda kucheza kwetu tarehe 16. Kwa hiyo nafikiri tutajipanga vizuri, kwa sababu kama unavyoweza kuona mechi sio rahisi. Wao wanataka kupanda, sisi tunataka tuseme, wao walikuwa wanataka kujinusuru na sisi tulikuwa tunataka kujinusuru. Lakini kubwa labda niseme kila mtu alikuwa anataka kufikiria labda Mtibwa atapoteza. Ndio mara nyingi, maana ukishakuwa umejaribu huko ulikotoka, mwisho wa siku unakuwa share haya, unakuwa unapiga ramli. Lakini huwa mimi kwangu huwa siipendi sana. Lakini nimshukuru Mungu kwa matokeo ya leo na kuona kwamba sasa sipati gharama ya kutoka hapa kwenda Dar es Salaam tucheze afu turudi Mbeya. Ina maana tukitoka hapa tunasogea Mbeya, tunacheza, then tunatoka pale tunaenda Dar kumaliza. Mwenyezi Mungu atakapokuwa akatupangia tutakuwa tumeshukuru.
Julio, ulinusuria umechungulia kaburi, pengine hili linakupa funzo gani?
Ya kwanza mimi niseme tu ni upepo mbaya na hii inatokea. Tuwachukulie watu kama Arsenal kule kwenye ligi ya UK. Umeweza kuona kwamba Arsenal wamekuwa wameongoza ligi kwa kipindi kirefu, lakini mwishoni wamekuja wamefanya vibaya. Sasa na sisi tulianza vibaya kwa wenzetu ambao walikuwepo. Mimi na wenzangu tumechukua timu kwenye mechi 4. Ina maana tumeshinda mechi 2, tumefungwa mechi 2. Light kwamba tungeweza kuja mapema, pengine kuna kitu ambacho tungeweza kukifanya. So far tuseme Mwenyezi Mungu katuandikia hivyo, wacha tuendelee kupambana mpaka mwisho wa box tuone nini kama tuandikia.
Mmepata shida kwenye viwanja Julio, kwa maana ya kwamba pengine mechi za kimataifa hizi Simba na Yanga pengine ndizo zimefanya kuja kuchezea viwanja hivi ambavyo juzi ulisema sio vizuri katika kuchezea mpira kama hii. Pengine nini ushauri wako Julio katika swala zima la TFF, pengine wajipange katika swala zima la viwanja hivi ili visiwagharimu kama nyinyi wazoefu?
Kwanza niseme kwa kiwanja kama hichi, tatizo kubwa kwamba hichi kilifufuliwa wakati wamekuja kucheza fainali Namungo na Simba. Kilitengenezwa, kilikuwa kiwanja kizuri sana. Mimi nilikuwepo kwenye ile mechi. Lakini baada ya pale imekufa, na hiyo yote kwa sababu hapa hakuna timu ya mpira. Kwa hata viongozi wapo wa FA ya hapa Sumbawanga, lakini kwa sababu hakuna kitu, hata wao nyoyo zinakuwa zinakunjana. Lakini niseme tu uongozi, matajiri wa Shinyanga wako matajiri. Hebu watafute mpango wa kupata timu bora ambayo hiyo itakuwepo hapa, ili timu za Simba, Yanga, Azam kama hivi KMC, hizi Prison nini ziweze kuwa zinakuja hapa. Hapa mpira utakuwa vile vile viwanja vitakuwa vizuri. Lakini kiukweli viwanja vinatushambulia sana. Umeweza kuona all the time mpira ni power play, pu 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 pu. Sehemu chache sana ambayo unaweza ukacheza. Lakini wewe unaweza kutaka kucheza, lakini wenzako wana akili ya kucheza power play. So sio rahisi sana kucheza kwenye kiwanja kama hichi. Lakini bado nasema uwanja mbovu tumecheza, tulifungwa juzi, uwanja mbovu huo huo tumepata ushindi leo, tunamshukuru Mungu.